السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله: قال تعالى: أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون. Tumeona katika darsa iliyotangulia jana, baada ya kuikamilisha misingi mitano ambayo shekhe ameiandika, akaanza kutaja asasu za ibada. Akataja ibada lafdhia, baadaye akataja ibadatun badaniya wa maliya, kadhalika anwa'ul wajibat wal mandubat. Kisha baada ya kuthibitisha masala haya, tukaona kwamba Allah azza wa jalla ameituma mitume tokea wa mwanzo wao mpaka mwisho wao kuwalingania waja katika kumpwekesha yeye Allah kwa ibada, sio kuthibitisha kwamba yeye Allah amewaumba na mfano wa hilo, kwa kuwa hilo wao wanalithibitisha na wanalikubali. Kadhalika tukaona kwamba mitume iliyotumwa ilienda kuilingania kaumu zao juu ya ibadatullahi azza wa jalla, na hili linaashiria kwamba wao walikuwa wakimwamini Allah, na ndio maana hawakumpinga Allah wala hawakusema kwamba Allah haabudiwi, bali wao walikubali na kuthibitisha kwamba Allah anaabudiwa, na wakakanusha kuwa kwake Allah anapwekeshwa kwa ibada. Haya ndio ambayo tumeona katika darsa iliyopita. Anasema wala qalu innahu la yu'bad bal aqarru bi annahu yu'bad wa ankaru kaunahu yufrad bil ibada. Wao walichopinga kuwa kwake Allah anapwekeshwa kwa ibada, fa'abadu ma'a Allahi ghayrahu, kwa hiyo wakamwabudu pamoja na Allah mwingine, wa ashraku ma'ahu siwahu, na wakamshirikisha pamoja na yeye mwingine asiyekuwa yeye, wattakhadhu lahu andada, wakamfanyia Allah kuwa ana washirika. Haya ndio tuliyoyaona katika darsa iliyotangulia. Kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, fala taj'alu lillahi andadan, mpaka tukaona namna gani walivyokuwa wakimshirikisha Allah katika toafu zao, na mtume alikuwa akilipinga jambo hilo. Anasema qala ta'ala, Allah amesema, aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. Siku ya kiyama atawaambia maneno haya, wako wapi washirika wenu ambao nyinyi mlikuwa mkijigamba nao katika dunia, wapi amekwenda? Je, leo watakunasueni kwa adhabu ya moto mlionayo? Katika aya nyingine Allah anasema qul ud'u shurakaakum, sema Muhammad, waiteni washirika wenu, thumma kiduni, kisha nifanyeni vitimbi, fala tumdhirun, msingojee wala msisubirie. Fanafsu ittikhadhi shuraka, kule kujifanyia kwenyewe, kule kujifanyia kwao, lile jambo la kujifanyia kwao washirika, iqrarun billahi ta'ala, hili linaonesha kumkubali, kumthibitisha Allah azza wa jalla. Hii nukta tunaikariri sana na muallifu anaikariri sana, anataka kuthibitisha kwamba makafiri washirikina walikuwa wakimkubali Allah kwenye tauhidi gani? Rububia, na wakimkanusha Allah kwenye tauhidu al-uluhiyya. Sasa huku kufanya kwao shirki, maana yake wanamweka Allah na mwingine. Kwa hiyo ikiwa amewekwa Allah, maana yake ni ishara kwamba wao wanamkubali nani? Allah, isipokuwa wanaona Allah hawatoshi katika hilo ambalo wanamkubali kwalo. Anasema fa nafsu ittikhadhi shuraka, kule kujifanyia kwenyewe washirika, iqrarun billahi ta'ala, huku ni kuthibitisha, kumthibitisha Allah, kumkubalia Allah azza wa jalla. Walam ya'budu al-andada bilkhudu'i lahum, na wala wao hawaja waabudu hawa washirika kwa kuwanyenyekea wao, wataqarruba.
Binudhur, na kule kujikurubisha kwa kuweka nadhiri, wanahri lahum, na kuwachinjia, illa li'tiqadihim annaha tuqarribuhum ila Allahi zulfa, isipokuwa kwa kule kuitakidi kwao kwamba hivyo vinawakurubisha kwa Allah katika daraja, watashfa'u lahum ladayhi, na hivyo vitawaombea msamaha kwake yeye. Kwa hiyo hawakuabudu wengine wasiyekuwa Allah wakaweka pamoja na Allah, isipokuwa walikuwa wanaamini wanaitakidi annaha tuqarribuhum ila Allahi zulfa, kwamba hivyo wanavyoviabudu vinawakurubisha kwa Allah nini? Manzila, daraja. Watasfa'u lahum ladayhi, na vitawaombea wao kwake yeye Allah azza wa jalla. Fa arsala Allahu, kwa hiyo Allah akatuma arrusula, mitume, ta'muruhum, mitume ambayo inawaamrisha wao bitarki ibadati kulli ma siwahu, kuacha kuabudiwa kila asiyekuwa yeye. Kwa hiyo mitume ilienda kwa kaumu zao kuwataka waache ibada anazofanyiwa mwingine asiyekuwa Allah. Fa arsala Allahu ar-rusul, Allah akapeleka mitume, ta'muruhum, inayowaamuru bitarki ibadatin kulli ma siwahu, kuacha kuabudiwa kila asiyekuwa yeye. Watubayinu, na inabainisha mitume hii anna hadha li'tiqada alladhi ya'taqidunahu al-andadu batilun, na inabainisha kwamba hii itikadi ambayo wao wanaitakidi kwa hawa washirika, itikadi hii ni batil, itikadi hii haipo katika usawa. Watubayinu anna hadha li'tiqada, na pia mitume wanabainisha kwamba hii itikadi alladhi ya'taqidunahu, ambayo wao wanaoitakidi al-andad, hawa washirika, batilun, wa anna at-taqarruba ilayhi batil, na kwamba pia kujikurubisha kwa wao ni batil. Wa anna dhalika la yakunu illa lillahi wahdahu, na kwamba hilo haliwi isipokuwa kwa nani? Kwa Allah peke yake. Hadha huwa tauhidul ibada, hadha huwa tauhidul ibada. Hii ndio tauhidi ya kumpwekesha Allah, kuhakikisha mja amal anayoifanya anamkusudia Allah peke yake, sio kwamba anaamini Allah yupo, anaamini yeye ndio muumbaji, anaamini yeye ndio mwenye leta riziki, anaamini utukufu wake. Ndani ya matendo yake pakitizamwa anamshirikisha Allah. Watoto wamefungwa maherizi, nyumba zina matalasimu, kadhalika biashara hazendi mpaka wakatizamie, ndoa hazifanywi mpaka mtu tizamwe nyota yake ya nge au ya ng'ombe. Haya ni katika mambo ya haramu, bali ni katika mambo yenye kuifanyia khalal tauhid, yani kuitia dosari na kuitia katika batil. Waqad kanu muqirrina, na walikuwa wao ni wenye kukiri. Kama arafta fil asli rabi', kama ulivyotambua katika msingi wangapi? Wanne. Tumeona kwamba washirikina wanaitakidi juu ya tauhidi gani? Ya rububia. Kama arafta fil asli rabi' bi tauhid ar-rububiyya, wa huwa, nayo hiyo tauhidi ya rububia ambayo tumeona katika msingi wa nne, anna Allah huwa al-khaliqu wahdahu warraziqu wahdahu, kwamba Allah yeye ndo muumbaji peke yake na yeye ndo mwenye kutoa riziki peke yake, hakuna mwenye kulipinga hilo. Wa min hadha, na kutokana na hili, taarifu anna at-tauhid alladhi da'atuhum ilayhi ar-rusul, kutokana na hili utafahamu kwamba ile tauhidi ambayo da'atuhum ilayhi ar-rusul, mitume waliwalingania kwayo, min awwalihim, tokea mwanzo wao huyo mtume, wa huwa Nuh, hapo ametaja ar-rusul, mtume wa mwanzo ni Nuh alayhi salam, ila akhirihim, mpaka wa mwisho wao, wa huwa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, huwa tauhidul ibada. Haya maneno nasemwa katika karne ya 9, miaka hiyo jamaatu tablighi hawajadhihiri, yanasemwa maneno haya. Anasema wa min hadha ta'rifu anna at-tauhid alladhi da'atuhum ilayhi ar-rusul, kutokana na hili lipi la kujua kwamba wao washirikina walikuwa wakiikiri tauhidi gani? Rububia, Ambayo Allah ni muumbaji, Allah ndo mwenye kuruzuku peke yake, hana mshirika. Kutokana na hili taarifu, wewe utatambua anna tauhid alladhi da'atuhum ilayhi ar-rusul, kwamba tauhidi ambayo mitume waliwalingania wao, min awwalihim, tokea wa mwanzo wao, wa huwa Nuh alayhi salam, mwanzo ni Nuh, kama ilivyokuja katika ile hadithi ya shafa'atul udhma, watu watapokusanyika wakamwendea Nabii Adam alayhi salam kumtaka amfate Allah ili ahukumu baina ya viumbe. Washasimama muda mrefu katika arasati yaum alqiyama, watampata Nabii Adam. Adam atawaelekeza kwa nani? Kwa Nuh alayhi salam. Na watapofika kwa Nuh watamwambia anta awwalu rasuli, wewe ndio mtume wa mwanzo. Kwa hiyo mtume wa mwanzo alioletwa katika ulimwengu ni Nuh alayhi salam. Ama nabii ni Adam, Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Anasema wa min hadha ta'rifu anna at-tauhid alladhi da'atuhum ilayhi ar-rusul, kutokana na hili unatambua sasa wewe kwamba tauhidi ambayo mitume iliwalingania wao min awwalihim, tokea wa mwanzo wao, wa huwa Nuh alayhi salam, ila akhirihim, mpaka wa mwisho wao, wa huwa Muhammad ibn Abdullah, huwa tauhidu al-ibada. Kwa jina lingine ndio tauhidi gani? Al-uluhiyya, si ndio? Walidha taqulu lahum, kwa ajili hiyo mitume inawaambia wao, taqulu lahum ar-rusul alla ta'budu illa Allah, kwamba msimwabudu isipokuwa Allah. U'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu, muabuduni Allah, hamuna nyinyi mola mwingine. Kwa hiyo hizi ndizo aya ambazo Allah amezitaja walizokuwa manabii wa Allah wakiwalingania nani? Watu wao. Hawaendi kuambia anna Allah huwa al-khaliq war-raziq. Haya wakiyataja ni kuthibitisha kile ambacho wako nacho, wanaamini, lakini kubwa walikuwa wakilingania kwa kaumu zao ni kuipwekesha ibada ya Allah kwake peke yake. Anasema walidha taqulu lahumur rusul, kwa ajili hii mitume inawaambia wao alla ta'budu illa Allah, ya kwamba nyinyi msimwabudu isipokuwa Allah. Kadhalika u'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu, muabuduni Allah, hamuna nyinyi mola mwingine. Haya maneno ameyasema Nuhu wa Hud wa Salih wa Shuaib wa Ibrahim. Someni katika sura Hud kama ilivyotaja jana, utakuta yale ambayo Allah ameyasimulia katika visa vya manabii. Qala waqad kana almushrikuna minhum man ya'budu almalaika, na kwa hakika walikuwa washirikina wako miongoni mwao wenye kuabudu malaika. Wayunadihim inda shadaid, na wakiwaita wao wakati wa shida, katika shida ambazo wako nazo wanawaita majina yao, wanawaita wale malaika. Na leo baadhi ya Waislamu wako na mfumo huu. Kuna mambo ya bid'a yanafanyika ya shirki ya waqfu al-Ghazali na nyinginezo, athulathi ambazo zinachorwa katika matalasimu fulani, pembezoni panaandikwa majina ya malaika Jibril, Mikail, halafu mtu anazifanyia kisomo, nyingine zinachukuliwa zinawekwa kwenye chupa, halafu kuna ile kuna vijiti fulani vile vya udi vinawekwa, halafu ile karatasi inawekwa juu nyeupe, inasomwa inasomewa mpaka wanasema inazunguka, halafu wanateremsha malaika, wanaita majina ya malaika. Yani katika mambo ya shirki ambayo yanafanywa leo, yanafanywa na baadhi ya vijana. Zamani mambo haya yalikuwa yakifanywa na baadhi ya watu wazima wenye uganga uganga na ushirikina. Leo kuna vijana wenye mlengo wa kisufi wako na mambo kama haya, wenyewe wanasema hizi ni katika alilmu arrabbani wa ilmu alarwah, arwah at-tayyiba, na wakawa wanayafanya haya na wakazama katika ushirikina bila kuzijua nafsi zao. Anasema wakalikana almushrikuna minhum, na kwa hakika walikuwa washirikina katika wao, man ya'budu almalaika, wako wenye kuabudu malaika, wa yunadihim inda ash-shadaid, na wakiwaita katika wakati wa mazito. Wa minhum man ya'budu ahjara, na wako ambao walikuwa wakiabudu mawe, mawe ambayo wameyachonga wao wenyewe kwa mikono yao. Wayahtifu biha, na wakiyaita kwa kuyaomba msaada. Alhatfu ni annidau walistighatha, mambo mawili, kulita kwa kulitaka msaada, yani una lita lile jiwe Kwa hali ya kutaka msaada. Mtu kapikwa na tatizo akawa na lita lile jiwe ambalo analiitakidi. Wayunadiha inda shadaid, na akawa anayanadi mawe hayo wakati wa tatizo. Wa hiya fil asli suwaru rijali salihin, nayo katika asili ni sura tu za watu ambao walikuwa wema. Kanu yuhibbunahum wa ya'taqiduna fihim, walikuwa wao wanawapenda na wanayotakidi wao. Hawa ambao wamechongwa masanamu, sura zao hizi zilikuwa ni za watu wema, zilikuwa ni za watu wema. Wanasema kabla ya kupelekwa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, kulikuwa kuna watu wema ambao wakifanya ibada kwa wingi, walikuwa kuna watu wema, na haya yametokezea baada ya Adamu alayhi salatu wassalam. Watu walikuwa hapo katika aqida ya tauhid, aqida iliyokuwa salama. Anasema Ibn Abbas, kanu 10 qurunin ala alislam, karne 10 zote zilidumu katika Uislamu, kwa maana tokea Adam kuumbwa mpaka waliokuja baada yake walikuwa katika dini ya Uislamu iliyokuwa sahihi. Kisha pakakadiriwa kwa wao kulikuwa kuna maulama kabla kuja Nabii Nuh, kulikuwa kuna maulama ambao walikuwa ni wema na watu walikuwa wakiwapenda wao na walikuwa wakiwafundisha dini na wakiwaongoza katika njia iliyonyoka. Wote hawa wakafa katika mwaka mmoja. Hawa maulama wa tauhidi ambao ni salihin wote walikufa katika mwaka mmoja. Fahazinu alaihim, wakawahuzunikia sana kwa kule kuwakosa wao. Sheitani alipoliona jambo hili na mwanya huu, iftaraa lahum makidatan, sheitani akavumbua kwa wao mchezo mbaya. Khada'ahum biha, akawa anawafanyia khadaa kwa mchezo huu. Akawaambia vipi? Sawaru suwarahum wa idha raaitum suwarahum tatasallaluna bihim. Haya wanasema tatasaluna bihim, basi nyinyi cha kufanya zichoreni picha zao, mtapo waona wao katika zile picha zao, sura zao zile za mwanzo, mtajiliwaza, yani ile huzuni itapungua, itakuwa tatasallauna biha, yani mnajiliwaza kwa picha hizo. Fayakhufu ankum alhuznu, kwa hiyo ile huzni itapungua na mtapata nguvu na nashati ya ibada. Kwa hiyo mwanzo sheitani akawajia katika njia kuwapa nasaha, wakaikubali hii fikra, wakazichora picha zao katika mlango wa kuweka kumbukumbu, katika mlango wa kuweka kumbukumbu ili wapate kukumbuka zile hali zao na muonekano wao na ile nguvu ya kufanya ibada iwepo kutokana na msukumo wa kuona wao. Katika jambo hili ikawa ndo sababu baadaye ya zile picha walizozichora ikawa ndo sababu ya kuenea ushirikina katika ulimwengu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaufunga mlango wa kuchora picha na kutumia picha, hasa inda almuadhamina, kwa wale ambao wenye kutukuzwa kama wafalme, maraisi na maulama, kwa sababu wao hatari yao ni kubwa mno. Kwa hiyo watu wa Nuh wakiishi katika hali hiyo, na sheitani mwanzo hakupata fursa ya kuwaingiza katika shirki, bali alisubiri kizazi kilichokuja baada yake. Akaambia hawa walikuwa wakiwatukuza, wachoreeni, wachongeeni masanamu, wakawachongea masanamu. Ikawa anafanya ibada huku masanamu yako mbele yao. Kilipopotea kizazi kile, kaja kizazi kingine, wakaambia wazee wenu walikuwa wakiabudu haya. Kwa hiyo baadaye alipokuja Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, akawa anawavuta katika tauhid, juu ya kuiacha miungu yao, akasema la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa, baada kuwa tayari washaitakidi juu ya wema na utukufu watu wale katika njia ya ushirikina. Lakini hawa walikuwa ni watu wema, majina yote haya Waddan wa Suwaa wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, walikuwa ni watu wema, baadaye wakawaabudu. Anasema wa min hadha, anasema wa hiya fil asli suwaru rijali salihin, nayo katika asili ni sura za watu ambao walikuwa wema. Kanu yuhibbunahum, walikuwa wanawapenda, wayatakiduna fihim, na akiitakidi kwa wao. Falamma halaku aymatu, falamma halaku, zama walipokufa, yani ile generation ya mwanzo ile ilipokufa, jail, kile kizazi cha mwanzo, sawaru suwarahum, walipokufa hawa watu wema, sawaru suwarahum, Wakazichora picha zao, tasalliyan biha, kwa kujiliwaza nazo hizo picha. Falamma tala alaihim al-amad, zama uliporefuka kwa wao muda, abaduhum, waliwaabudu. Thumma zada al-amadu tawlan, kisha muda ukarefuka kwa mrefu, faabadu al-ahjara, wakayabudu mawe. Mawe yapi? Yale ambayo walioyachonga, maana ni masanamu, ni mawe walikuwa wakiyachonga. Wa minhum man ya'budu al-masiha, na wapo katika wao ambao wenye kumwabudu nani? Isa alayhi salatu wassalam. Katika wale waja wema wenye kuabudiwa, katika hao wapo wenye kumwabudu Isa. Wa minhum man ya'budu al-kawakiba, na wapo wenye kuabudu nyota. Wayahtifu biha inda shadaid, na kuzinadia na kuzitaka uokofu hizo wakati wa matatizo. Wa yahtifu biha an-nida wal-istighatha, wakati wa kufikwa na matatizo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba dua kaburi lake lisiwe kama makaburi ya wengine, yani yafanywa kuwa ni makaburi yenye kuabudiwa. Mtume aliomba dua, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ewe Allah usilifanye kaburi langu ni wathanan. Wathanan ni sanamu ambalo lenye kuabudiwa, lenye kuabudiwa. Na Allah ameitikia dua yake. Kuna kuta mbili kabla ya kulifika kaburi la Mtume. Kwa hiyo mtu hawezi kumfikia Mtume katika njia ambayo anaifanya katika makaburi mengineyo wanaitakidi juu ya makaburi hayo kwa kuna watu wema. Wa minhum man ya'budu al-kawakib, katika watu walipatikana wenye kuabudu nyota, si ndio? Allah amewataja ndani ya Qur'an nani? Watu wa nani? An-Namrud, watu wa An-Namrud. Falamma afalat qala inni la uhibbu al-afilin, falamma ra'a ash-shamsa qala hadha rabbi, si ndio? Ilikuwa kiliona jua, kwa sababu ikisema kawakib manaingia jua, mwezi, nyota zote hizi. Hawa walikuwa wakiabudu nyota. Kwa hiyo ziko itikadi hizi ambazo watu wanaziitakidi, na hawa walikuwa katika nchi ya Iraq, katika ardhi ya Babil. Na Nabii Ibrahim akapeleka kwa wao, na alichokifanya Nabii Ibrahim kwenda kuvunja masanamu yote ambayo ameyakuta huko, na kisha baadaye akahama katika mji wa Iraq, akasema inni dhahibun ila rabbi sayahdin, fanya hijra. Qala fab'atha Allahu Muhammadan yad'uuhum ila ibadati Allahi wahda, Allah akampeleka Muhammad anawalingania katika ibada ya Allah peke yake, bi an yufriduhu bil ibada, kwamba wao wampwekeshe katika ibada, kama afradauhu birrububiyya, kama afradauhu birrububiyya. Kwa hiyo sisi hatuna shaka juu ya rububiyya, si ndio, ya washirikina, illa alghulata minhum, sawa. Kwa hiyo tunawataka kama vile ambavyo walivyompwekesha Allah katika rububiyya yake, kadhalika wampwekeshe katika nini? Katika uluhiyya. Anasema faba'atha Allahu Muhammadan, kwa hiyo Allah akamtuma Muhammad. Muhammad alipelekwa kwa watu ambao wenye kusali, wenye kufunga, wenye kuhiji, wanafanya umra, na walikuwa kuna baadhi ya ibada za Nabii Ibrahim wakizifanya, lakini kilichopo kwa wao khalatu bihadhihi alibadati shirka, walichanganya kwa hizi ibada alizokuwa nazo ushirikina, wakawa wanamwabudu pamoja na Allah mwingine. Kwa hiyo hicho ndio kilichokuwepo kwa hao washirikina. Kwa hiyo mtume alichokwenda kwa wao, alichoendea nacho ni kwamba waache kumshirikisha Allah kwenye ibada zao. Sinaeleweka? Hichi ndicho ambacho kinacholinganiwa katika tauhidi rububia, kitu ambacho masufi hawakitaki. Masufi wao wanachosema, anayemwamini Allah hawezi kumshirikisha. Kwa hiyo bidamu mtu anaamini Allah ndiyo muumbaji, vipi utamwambia huyu mshirikina? Sasa mbona Abu Lahab na Abu Jahl walikuwa wakiamini hayo na wao walikuwa ni washirikina? Na ndio maana watu wanasema shiriki ya wale ilikuwa ni nyepesi kuliko shiriki ya hao, kwa sababu wale walijua maana ya tauhidul uluhiyya, wakamkanusha mtume katika kalimatu tauhid, wakawa hawakulisema. Lakini hawa leo wanajingikiwa na hili tamko maana yake, na ndio maana wanalisema bila kujua sharti zake. Unamkuta mtu anasali, anafanya ibada, lakini anatufu katika kaburi, aenda kuomba katika makaburi, anaomba kwa majina ya makaburi, bali yale maombi yake, dua zake Ni ushirikina mwanzo mwisho, ushirikina mwanzo mwisho. Sasa huyu ni mjinga kuliko hata Abu Jahl. Wallahi. Anasema bi an yufriduhu bil ibadi kama afradauhu birububiyya, ay birububiyyati samawati wal ard, wa ule rububiyya kumba mbingu na ardhi. Wa an yufriduhu bimaana wa muadda kalimati la ilaha illa Allah, kwamba wampwekeshe kwa maana na kile chenye kupelekewa na tamko muadda, kile chenye kupelekwa, yani muktadha, kile chenye kuhukumiwa na tamko la la ilaha illa Allah. Ukisema la ilaha illa Allah, nini maana yake? Maana yake hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Kwa hiyo mola anayeabudiwa kwa batil yupo na wapo wengi, al-aliha, waungu wengine wanaoabudiwa kinyume cha Allah katika sura ya batil, katika sura ya batil. Anasema shekhe wahdahu mu'taqidina lima'naha, wawe wanaitakidi maana yake, amilina bimuqtadaha, wawe wanafanyia kazi kile chenye kuhukumiwa, muktadhi yake, hukumu yake. Wa alla yad'u ma'a Allahi ahada, na kwamba wasimwombe pamoja na Allah mwingine yoyote. Waqala ta'ala, Allah akasema lahu da'watul haqqi, kwake yeye ndo kuna ulingano wa haki, maombi ya haki ni ya Allah. Walladhina yad'una min dunihi, na wale ambao wenye kuwaomba kinyume cha Allah, lahu da'watul haqi, kwa Allah ndo kwenye maombi ya haki. Mtu akimwomba Allah ameomba katika njia ya haki. Walladhina yad'una min dunihi, na wale ambao wanayemuomba kinyume chake Allah, la yastajibuna lahum bishay'in, hao wenye kuombwa hawawajibu wao kwa kitu chochote. Kwa hiyo Allah peke yake ndo anapelekewa maombi na ibada. Dua ni ibada kubwa katika ibada tukufu. Waqala ta'ala, na Allah akasema wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa 'ala Allah peke yake imekuja wa 'ala Allah, taqdimu ma haqquhu at-ta'khir fi al-hasr, kwa Allah tu mtegemeeni, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Ay min sharti sidqi fil iman, katika masharti ya ukweli katika imani billahi, ya kumwamini Allah, alla yatawakkalu illa alayhi, kwamba watu wasimtegemee isipokuwa juu yake Allah. Wa an yufriduhu bitawakkul, na wampwekeshe Allah kwa kunini? Kwa kumtegemea. Kwa hiyo usitegemee mizimwi ya babu zako kule shamba, ukaambiwa kila mwaka uje huku, kinyume chake hutofanikiwa mjini. Usitegemee wale, wala usitegemee talasimu, herizi, mtegemee Allah peke yake. Kwa hiyo mwanao usimfunge chochote, mfanyie adhkari za asubuhi na jioni. Kama yajibu an yufraduhu ay yufriduhu biddu'a wal istighfar, kama vile ambavyo inawajibika kumpwekesha yeye kwa kumuomba na kumfanyia istighfar. Wa amara Allahu ibadahu an yaqulu iyyaka na'budu, wala yasduqu qailun hadha illa idha afrada al-ibada. Taondokea kesho, wa amara Allahu ibadahu an yaqulu iyyaka na'budu. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la msingi mno katika uhai wetu ni kudumu na tauhid, kumpwekesha Allah. Kathratu dhunub ma'a at-tauhid khairun min kathrati al-ibada ma'a ash-shirk. Kwa hiyo tujitahidini katika jambo la kumpwekesha Allah, tusiyumbe wala tusiyumbishwe katika hili, na mja muombe Allah thabati daima dawama, abaki katika tauhid, kwa sababu yule ambaye atakayekufa katika tauhid pepo ya Allah ni yake, na atakayekufa katika shirki moto wa Allah ndio mafikio yake, na hili ni jambo lilokuwa baya sana.